Ya kilimo ni kwamba wakulima wa majani chai katika eneo bunge la Gatundu Kusini wamefanya uchaguzi wa wakurugenzi wao licha ya amri ya mahakama iliyochelewesha mchakato huo kwa siku 4. Akizungumza na wanahabari, David Muni Chocho ambaye alichaguliwa bila kupingwa katika kituo cha ununuzi cha chai cha Gitwe katika kiwanda cha Chetha aliahidi kuleta mabadiliko kwa kupanua soko la chai nje ya nchi, kuleta makubaliano ya usimamizi na mageuzi ya fedha kila mwezi. Pia alisisitiza kukumbatia amani ya nchi ili taifa lisonge mbele hasa katika sekta kilimo.
Matarajio tutakuwa tunapeana bonus ambayo iko juu kuliko wakati wowote ile miaka 60 KTDA imesha. Kwa hivyo tunaangalia mambo, tunahakikisha kwamba marekebisho tuko nayo pale ni kupunguza matumizi ama cost katika factory, kuensure that tuko efficiency, kuhakikisha tumeweka stima ambayo iko ya bei nafuu na kuhakikisha kwamba tumepanua soko zetu kimataifa. Sisi kama KTDA kule tunashikilia reforms tukienda mbele. Tutakuwa na management agreement ambayo itakuwa inakuja mwezi wa 8 tarehe 1. Na kuna document zetu tunaendelea kutengeneza kuhakikisha kwamba hizi factories zimejisimamia katika ufanyikazi, katika mambo ya ununuzi na ununuzi wa bidhaa zetu pale factory, na katika mambo ya financial reforms ambayo tunahitaji kuhakikisha kwamba factory zetu zimesimama vizuri na pesa isiweze kufikia wakulima. Tumeambia KTDA walipe wafanyikazi wao. Hiyo 6 shilling per kilo ambayo mkulima anaweka kwa chodo yake ni shilingi 6 atapata hiyo tarehe kutoka tarehe mwaka mzima ndio atapata. Kuna ile management agreement. Tukiweka hiyo management agreement wapunguze kutoka ile asilimia 2.5 to 1.5. Hapo tuta save another 3 shillings. Kwa hivyo tuna save 9 shillings by the start of the month of August. Hiyo pesa kabla mwaka ishe, mimi naangalia mbele, siangalia hapa, tunaangalia vile pesa itakuwa ikiongezeka. Kwa hivyo hiyo pesa ikipatikana, tunasema tutaendelea kuongeza na wakulima, na tukishauriana tujue tuko na uwezo, tutaendelea kuongeza pesa.
Na katika taarifa nyingine, mtazamaji, ni kwamba na sekta ya elimu imehimizwa kuchanga